Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambaye ni kama ndio kioo inatupa picha ya halmashauri yetu inaendaje, inasema kwamba tumepata hati safi, si ndio? Tena miaka sio huu tu, miaka mingi, mitano mfululizo. Hongereni sana, kwa sababu ukipata hati chafu nayo unakaribisha mambo mengi, si ndio? Lakini ukipata hati safi angalau unaonekana kwamba mambo yako mazuri. Kupata hati safi ni kitu kimoja, lakini haina uhalisia na mambo halisi yalivyo huko. Hati safi kama alivyosema pale CAG, imefuata vizuri kanuni za manunuzi, imefuata vizuri sheria, utaratibu, risiti za EFD zipo, uliponunua umepewa risiti, yani taratibu zote zimefuatwa. Vitabu vyenu mmefunga kwa mujibu wa sheria, mmefikisha vitabu kwa wakati, si ndio? Lakini inawezekana risiti unayo, lakini bati la risiti 50,000 bati moja, yani unapata hati safi. Naeleweka vizuri, si ndio? Kwa sababu umekwenda kununua na mtu amekupa risiti, lakini bati moja ulioenzekea ni 50,000, tofali 10,000, lakini risiti unayo na vitabu vyako umeandaa kwa wakati, umempelekea CAG na atakupa hati safi kwa sababu uko kwa mujibu wa taratibu na umefuata manunuzi, umeshindanisha wazabuni wote wamekuja, huyu ana 10,000 tofali, huyu 5,000, 8,000, umempa 10,000, unapata hati safi. Unasema kwamba tumejenga madarasa matano kwenye kata fulani, miktasari yote ipo na vifaa vimenunuliwa, taratibu zote, kumbe darasa huko halipo. Hapo utapata hati safi. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo hati safi haina mahusiano na hali halisi huko mambo yakoje. Ila sasa mpaka ukipata hati chafu mtu anasema hapa kuna shida. Na kama hayo ndiyo, si tumepata hati safi, si ndio? Nilikuja hapa tarehe ngapi siku ile kuja kujitambulisha hapa, mkanipa hesabu zenu za matumizi na makusanyo. Nikaambiwa mlishakusanya zaidi ya milioni 900 hivi na 895, na zote mmetumia kwa 95%, na katika hizo hela ya 10% hazipo. Nikaambia nipeni taarifa. Mwenyekiti wangu akanipa taarifa nzuri, inagongana na ya mkurugenzi, lakini mna hati safi, si ndio? Nikaagiza mnipe taarifa, nikaletewa taarifa leo hii hapa, si ndio? Si ndio? Na hii taarifa miongoni mwa jambo moja tumeliona mwaka 2019 ambayo ndio hesabu hizi tunazojadili hapa. Mnasema mmetoa kiasi cha 10% milioni 107,081,514 hii. Sawa? Si ndio? Kweli mmetoa milioni 107? Mna hati safi. Nikija kwenye kitabu hichi na mmejadili hapa, tumejadili, ni hoja ya mkaguzi mwaka huo huo, hoja mojawapo kwamba hamjatoa 10% ya vijana zaidi ya milioni 211. Inakuwaje leo mnasema mmetoa 107? Manake taarifa zinapikwa.
Lakini hati mnazo safi. Umeona nimetoa taarifa afu nimetoa kwa taarifa zenu. Mna hati safi lakini hazina uhalisia na mambo yalivyo. Mmenipokea vibaya. Nikisema nimefurahishwa nitakuwa mnafiki. Sijafurahishwa kabisa na mwenendo na hali halisi ya halmashauri ya Ileje. Na kisingizio chenu siku zote utasikia tuna mapato kidogo. Sio kweli. Hicho ni kichaka tu cha kuficha udhaifu tuliokuwa nao. Sijabeba, nimechukua taarifa zenu mlizo nipa. Ndio maana palikuwa mnajadili, naona niko naendelea kusoma. Mara nyingi napendaga kwamba mimi nizungumze kitu ambacho kwamba nimesoma na najua hichi kitu nakitoa wapi. Hizi ni taarifa zenu. Na nikichukua na taarifa mlioniletea siku ile zitatofautiana na hizi. Na zote naahidi kwamba nitaenda kuzisoma. Huku mna hoja ya mkaguzi ambayo ndio msingi wa kikao hichi, mojawapo ni hiyo kwamba hamjawahi kutoa hela ya 10%. Na hoja hapa zaidi ya milioni 211 mlizotakiwa kutoa, hamjatoa hata senti 5. Leo mnaniletea taarifa mnasema mmetoa milioni 1.7. Kwa hiyo mkaguzi ni mwongo? Kama ni CAG ni mwongo, hapa mnajadili nini? Kwa hiyo inawezekana kwamba CAG katupotosha au taarifa ya uongozi inapotosha. Nani anasema sahihi? Ambayo ndio nyinyi mlikuwa mtusaidie viongozi kutoka huko. Lakini pia mna hoja kama alivyosema katibu tawala, tuna hoja 60 hazijajibiwa. Hoja 60 mpaka hapa tunaondoka, hoja 60 hazijajibiwa. Na mbaya zaidi nasema hizi zingine za zamani hatuzijadili. Hizi wataenda kujadiliana tu CAG na mkurugenzi. Kama zitafutika tutaomba Mungu, zisipofutika tutaenda nazo mwaka mwingine. Manake hoja za zamani zilikuwa 63, zimejibiwa 25, bado 38. Tena mbaya zaidi hoja hizi zingine tangu mwaka 2009. Yaani madiwani wamechaguliwa 2010, wamemaliza miaka mitano, hoja zipo. 2015 wamemaliza, hoja zipo. 2020 inawezekana hii ndio tukaenda na 25, hoja zipo. Hapana. Mimi kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia na Mheshimiwa Rais atarizia kukaa hapa, hakuna hoja ambayo ya mwaka uliopita unavuka mwaka, haiwezekani. Huo kwangu utakuwa ni ushahidi tosha. Mkurugenzi hutoshi na wanaokusaidia hutoshi. Kwa sababu hizi hoja zote hizi ni za utendaji. Hakuna hoja hata moja ya kisera. Naelewa wanaposema hoja ya kitendaji na kisera. Nakushukuru kwa kweli. Wewe asante sana mwenyekiti. Wewe kwa sababu mwenyekiti ndio maana umepewa mwenyekiti, umeelewa. Lakini hawa bado wengine hawajaelewa. Hoja ya kisera ambayo majibu yake za hizo hoja haziko kwenye uongozi wa halmashauri ya Ileje. Yaani ziko nje ya mkurugenzi na timu yake. Kwa mfano, unaambiwa kwamba watumishi hawatoshi, upungufu wa watumishi. Anaweza kusema ni hoja. Si ndio? CAG hapa kuna upungufu wa watumishi. Au mkuu wa idara fulani hayupo. Yaani hana uwezo mtu wa hiyo. Ni hoja ambayo ni ya serikali kuu. Ni hoja ya kisera kwamba yeye itakuwepo tu pale kwamba hawezi kujibu. Lakini hoja zenu zote ni za kiutendaji ambayo makosa yake yametokana na watumishi hapa hapa wa Ileje. Aidha kalipa hakuchukua risiti, au anatakiwa aitishe kandarasi hakufuata taratibu ya manunuzi wala sheria. Yeye kamtafuta rafiki yake tu, bwana kuna tenda pale, chukua nenda. Hamna wala kushindanisha wengine. Ukija kuingia sana au kampuni ya kwake au ya rafiki yake.
Lakini sisi anatuzalishia hoja, na wakati mwingine hata thamani ya fedha haipo. Hiyo sio hoja ya, ni hoja ya watu hapa hapa, ni uzembe. Uzembe tunatafuta neno ambalo lina tafsida, lakini kusema neno lile la wazi, wizi. Inawezekana kuna mradi hewa au bei iliyotolewa kwenye hiyo kandarasi hailingani na uhalisia. Ukiweka ushindani utampata mtu ambaye wa bei nzuri zaidi ya chini, na wewe yule huna maslahi naye, unataka umpe mtu mwenye maslahi. Ndio maana unaipitisha pitisha, sema vikao havikukaa, tutatafuta sababu zote, lakini hakuna sababu. Unataka utampe kandarasi mtu ambaye unaona wewe unafaa, ana maslahi na wewe binafsi, lakini unawaumiza watu wa nini? Wa Ileje. Kwa wilaya ameliweka vizuri 10%. Sasa ndio maana nasema mmepata hati safi miaka yote mfululizo, si ndio? Lakini hii kuna hoja hapa milioni 211. Huo mwaka mmoja tu hesabu hizo hamjapeleka. Na sasa hivi sio hiari, ni takwa la kisheria. Sio wakati ule tulikuwa tunabembelezana. Sasa hivi hakuna kubembeleza wala hakuna kisingizio cha kusema vikundi havipo. Kama havipo, hela inatakiwa iwe kwenye akaunti, inatakiwa iwepo na akaunti yake maalum. Kila mwezi unachokusanya 10% iende kwenye akaunti maalum ya mfuko wa vijana, kina mama na walemavu. Kwa hiyo leo hii kama vijana hawapo, mnaambie hela ziko wapi za miaka yote? Achana huko nyuma, tangu sheria imeanzishwa ziko wapi? Mnakuja kutuambia kwamba sisi mapato kidogo, matumizi mengi. Na sharti moja la bajeti kupitishwa, lazima utuonyeshe 10% hizo zitakuwa wapi na 40% ya miradi ya maendeleo ni ipi utaenda kuitekeleza mwaka ujao. Bajeti tunawapitishia, ikija huku mnabadilisha matumizi, haikubaliki. Haikubaliki. Nataka Mheshimiwa Rais akija hapa Ileje nije nimwambie hapa Ileje, Mheshimiwa Rais umefanya 1, 2 chini ya usimamizi wangu na timu yangu. Sio nije nimpambe kwa miradi ya Tunduma, miradi ya Mbozi ndio ichukue Songwe zima. Amechaguliwa na Watanzania wote na ameahidi kuwatumikia Watanzania wote pamoja na Wanaileje. Ndio maana ametoa maelekezo 40%, hakuna mjadala wa mapato ya ndani. Hata mngekusanya shilingi milioni 10 tu, milioni 4 iende kutatua shida za wananchi wa Ileje. Sasa kisingizio cha mapato madogo si kweli. Kwanza hatuna mapato madogo Ileje. Mapato tuna zaidi milioni 700, 800, na wale wenye milioni 200, 300 wasemeje halmashauri zingine? Kuna halmashauri kwa mwaka mapato yao milioni 300, milioni 200, na bado wanapeleka 40% kwenye miradi ya maendeleo. Sisi tunafika mpaka bilioni 1 useme kwamba mapato madogo? Haikubaliki. Sijaridhishwa na taarifa zenu za uongo. Hizi madioni haziwahusu wala nyinyi haziwahusu. Lakini uongozi wa halmashauri umenidanganya. Kwa taarifa zao wananiletea taarifa zinini hazina ukweli na zinatofautiana siku hadi siku. Sasa ukishapata taarifa ya uongo tu, hata nyinyi mtashauri uongo, mtasimamia kitu cha uongo, mtapitisha kitu cha uongo. Baadaye wote tunakuja kudharaulika. Kwa sababu nini? Tumepitisha kweli, kumbe kitu ambacho hakina nini? Uhalisia. Ndio maana wakati nakuja nikasema naomba budget iliyopitishwa inasemaje. Kwa hiyo hizi hoja zijadiliwe na zijibiwe na tupate majibu. Kuna maelekezo ya Ya bunge, ya waheshimiwa wa kamati ya bunge tangu 2009 kuna maelekezo yao 2009 matatu bado. Malipo ya asilimia za vijiji 20%. Milioni 121, 130, 140 tangu 2007 mpaka na 9 mpaka yale hayajalipwa. Na haiwezi kufutika hoja mpaka yalipwe. Kwa sababu hizi hela kwenda kule kwa wenye vitu wa vijiji kule kwa vijijini ndio zinatusaidia kutekeleza miradi midogo midogo kule kwenye ngazi ya nini? Ya vijiji vyetu. Na 3% anatakiwa alipe mwenyekiti wa kijiji ili aendeshe ofisi. Hivyo waheshimiwa madiwani wenzangu hapa, kama bila posho utakuja kao kingine hapa. Sasa kule wenye vitu wanaendeshaje vijiji vile? Tangu 2007 hii hoja na imetoa bunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, ndio wanaopitisha bajeti yetu, haijajibiwa. Na kwa nini haijibiwa? Ndio nimegundua hapa kwamba sema hii mlishajadili mwaka 2007, kwa sasa hivi ni baraza hamuhusiki nayo. Hiyo ni CAG na mkurugenzi. Walitoa tena upungufu wa madawati, kushughulikia upungufu wa madawati, hiyo 2009 mpaka leo haijafungwa, maana madawati hatujitoshelezi. Walisema mapato ya ndani kwa miaka miwili tupeleke kati ya 10% mpaka 20%. Yaani mwaka 2009 mpaka 2012 angalau asilimia tupeleke, yani tukikusanya kati ya 10% au mpaka 20%. Na ukifika mwaka 2025 tupeleke 50% ya mapato yetu ya ndani. Sisi tumesema hatupeleke kabisa sifuri. Unategemea hoja ifungwe, haifungiki. Mwenyekiti wangu alikuwa anasema kwamba nani CAG atakaa tu na mwenyekiti, watasema wataangalia, hii haifungiki hata wakae wakeshe. Kwa sababu hela hatujapeleka. Kufunga kwake tupeleke hela hizo 10% za vijana ndio itafungika. Mmetumia pesa kinyume cha budget. Na nimeona hoja huko. Mmetumia hela za amana. Si unajua akaunti ya amana eh? Ni akaunti ambayo hela yake inakuja kwa kazi maalum. Nyinyi mmeacha ile hela ya kazi yake iliyokujia, mmetumia kwa matumizi mengine. Na mmezitumia kwenye vifungu ambavyo vingine vimebasi, lakini nasema tumia humo humo tu. Hilo halikubariki. Maana yake ni nini? Wanakuletea hela serikali kuu, wanakuletea hela. Kajengeni darasa milioni 25 hili darasa liishi. Sisi tunaacha kutumia darasa, tunachukua tunaenda kujazia mafuta gari, tunaenda kutengenezea gari, tunalipana posho. Ndio maana yake. Halafu huku unakuja kusema kwamba serikali kuu haijatuletea hela, wakati umekula wewe umebadilisha matumizi. Kwa sababu nimeona hoja nyingine hapa, miradi ya maendeleo nini imechelewa. Na mbaya zaidi kwenye hii imeenda, mmeleta taarifa huku miradi hizi hela ndani ilikofanyika. Mimi tutaendelea mpaka mwisho, tutaelewana tu. Nitaenda hivyo hivyo mnavyotaka. Si mmesema hizi hela mmepeleka? DC, tembelea miradi yote hii ambao wanasema umepeleka hela za maendeleo kwa mwaka huu na mwaka jana, na umeleta ripoti ya mwaka huu na mwaka huu. Kila kijiji, fika kwa mwenyekiti wa kijiji, fika diwani, fika kwa wananchi. Hapa mmeletewa shilingi fulani, ipo.